Yeah. Hatimaye dude lazidi kusonga mbele tena na mjukumu na mbamba mitamboni. Wanasema ni sauti ya Simba dume. Baada ya muda mrefu tunasubiri kitu anaita Mountain Bandit. Hatimaye sasa dude linazidi kusonga mbele tena. Katika 0764125573 ama 0658339934 nawakilisha popote ulipo ndani na nje ya Tanzania babla inya. Wanamwita Shing Yilangi na Young Master. Sasa ni uso kwa uso. Sasa binti akatuma zile 5 poison. Huyo mmoja kwanza alipotezwa huyo 49 maili. Wale mabinti wengine kabili wasepe. Akatuma hizo mzenedo hizo golden nedo. Sasa juu kwa juu ndio maana zikatana kuja uso kwa uso namna hiyo. Kidude kumbuka ndo kilipoishia. Sasa ni mpera mpera. Bwana wangu. Hilo wanaita gelu swadi. Mama anazunguka gelu hapo. Nini? Chap chap chap. Ngome kakaa shingoni namna hiyo. Mwanaume ana hasira ile mbaya.
你还有什么要说的？你要不说的话，
Anasema usije ukafanya chochote. Yaani utanifanya nifanye movie ya kukuondoa shingo.
恐怕就真的死了。
Anasema kama ukiniua mimi uogopi na maneno kusema atakufa.
陈姐姐，你倒是
Anasema Sister Sheng peke yake hawezi kumkomboa huyo mwalimu wako, maana mimi ndo najua kwamba amekufa ama hajafa.
他死了，但是好像，
Huyu ni tayari amekufa.
啊？什么叫死？但又没死。
Sasa maana ya nini kusema amekufa alafu hajafa?
但是身体，
Maana yake ni kwamba bado anaonekana na moto na mwili wake una mzunguko ndani kwa ndani. Kwa hiyo hii sumu aliyompa, anasema hii sumu ni sumu ya kufa kiukweli kabisa, lakini
摘星又没
没死。
mi peke yangu ndo najua mahali ambapo sumu hiyo tunaweza tukapata dawa.
活，只不过他中了我们天宗的独门武功噬魂，他的七魂六魄已经被我的宗的
Anasema kama unataka dawa ya kuweza kumponesha huyo mwalimu wako, lazima tuende katika jumba la Sky Sect, na kule unaweza ukapata dawa ya kumponesha mwalimu wako.
绿彩在之师
Vinginevyo mpaka jua la asubuhi litakapotoka atakuwa amekufa na hakuna namna ya kumsaidia tena.
就
带我去见他。
Haya, twende nikamuone huyo atakayenipa dawa.
萧哥哥，你
Brothers yao. Lazima ufikirie vizuri.
个人见过
Kwa sababu mwalimu wako unamtegemea sana. Wacha kunizunguka, twende.
我也要一起去。
Hata mimi nataka niende.
你们留在这儿。
Asema nyie kaeni hapa, nisubirieni hapa hapa.
等着，
Asema nani atakusubiria hapa? Si mwenyewe anatisha namna hii.
宗的主人逍遥侯，
Lakini kumbuka Namboko ni katika leader, yuko leader wa Sky Sect yuko huko.
我的师傅我来救，
Mwalimu wangu lazima nimsaidie, ni sehemu ya mwili wangu.
知道，
Anasema nataka niende na wewe, siwezi kukaa hapa, na pia mimi ni msaada kwako.
你是这个小恶魔，
Kwa hiyo tafadhali naomba unipe nafasi niende niweze kukupa msaada. Mwalimu mwenyewe ndio yuko hapo amelala mdomo wazi, ndio kufa kwenyewe, sumu inafanya kazi vibaya mno. Sasa wanakwenda kwa Sky Sect kwenda kumchomolea dawa.
你无数难成，
Mungu wangu, mambo hayo.
而且前辈他待我不这一次，
Kama kawa. Anasema wakati huu lazima niende na wewe, sitaki tena kumpoteza mtu ambaye nilimthamini akapotea. Kwa hiyo twende tu.
带路。
Okay, ongoza njia. Sasa ni mwendo wa kuingia mahali ambapo kuna dawa, na hiyo sehemu ndiko yuko mtu ambaye anaitwa Sky Sect. Sky Sect ni cheo, ina maana ni mtu maalum ambaye anaongoza vitu fulani, anaitwa Sky Sect ama Sect Leader. Jamani, kuweni waangalifu. Hiyo sehemu ilikuwa inatisha, maana na maporomoko ya ajabu. Ni jumba moja lisilokuwa na namna ya kueleweka. Mshikaji kambeba ticha kimtindo na kwenda mahali dawa iko.
怎么？
Eti nini? Ni wapi hapa? Kufika mahali hamna njia, no entry. Kuna maji, maporomoko ya ajabu mno. Kumbuka ni sehemu ya 21 katika season ya pili.
你们屋后面是空。
Dude lazidi kusonga mbele. Anasema mjui sehemu, unaona ni kama empty lakini kuna njia hapa.
行了，带路吧。
Sasa inatosha. Onesha njia haraka.
走。
Njia ambayo iko nyuma ya maji hayo yanayoporomoka. Kwa hiyo hapo hapo kwenye maji makubwa hapo ndio mahali ambapo kuna njia. Kwa hiyo ina maana nyuma ya maji hayo kuna hall, ndio sehemu ambayo tunatakiwa waweze kuingia. Wakaingia sehemu ambako ilikuwa ina giza kimtindo. Bwana anasema usije ukanichezea triki maana nitakufyetua na gelu swadi.
让啊！喂，这有河无船，
Haya. Hapa ni wapi sasa?
范态度
Mbona hamna boti? Anasema boti ya kuingilia hapa ina jina mpaka iitwe ndio itakuja.
你有什么可？
Ikaanza kuitwa boti namna hiyo. Pigwa mzee kazumaru fulani ka kimtindo kwa ajili ya kuweza kuita iboti ya kuwatoa katika sehemu hii. Ngoma inaitwa sehemu ya 21 Dude na mwana mbamba dumjikuze Credible sauti ya Simba Dume Heavyweight Voice News 360 kutoka Nasra kama kawaida. Mara ghafla ilikuja likitu kama linyoka, si linyoka, lakini ndio boti ambayo ilikuwa inaonekana kutumika katika fogu ambayo iko katika sehemu hii uso kwa uso. Ngalawa ya kimtindo yenye sura na muonekano wa joka kubwa sana. Cheki lo dude mzee, lo lingalawa hilo. Ndio liboti la kimtindo hilo. Hiyo mispandi hata unipe hela ngapi? Maana kwanza iko katika mfumo wa kutokueleweka, ninatembea kwenye ukungu. Yaani na mfumo wa kishetani totally, na maana mzimu wamejaa hapa. Da, jomba sehemu hii inatisha ile kambeba master. Kimtindo inabidi wazame ndani kwa sababu no way out. Na ndio sehemu ambapo kuna dawa ya kumponesha huyu teacher. Na ni mwalimu ambaye amemfundisha Shingilang. Jamani pandeni. Sasa wakapanda lolidubwasha bwana wangu. Wa! Aya, mambo hayo. Sasa hiyo sehemu yenyewe ulifika kwanza kuna mizimu ya ajabu ajabu, sio ni mizimu watu wamenata. Mungu wangu. Kuna vitu vya kutisha kimtindo. Baba la baba. Inakuwaje? Ni kwa sababu ni kwikwi. Sehemu ya 21 wanaita Mountain Bandit na sauti ya Simba kama kawaida. Na Young Girl 360 Oda. Lakini kule nyumbani watu ambao wanatafuta upanga wa Gelu kwa sababu Gelu imemisi kule nyumbani haionekani. Vile vile pia binti amepotea kwa muda mrefu sana, wanamuita Bibie Bijuni. Sasa harakati ni kumrudisha Bijuni kwanza nyumbani, lakini ndio maana wataalamu wako na pamoja na mama ameamua kutoka mwenyewe kumrudisha Bijuni nyumbani kwanza. Sasa binti amefika hapa anaanza kucheka tu, anajichekelesha chekelesha, yani anajizungusha zungusha.
我可再说一遍，到天宗
Anasema Acha leo niwalete katika Sky Territory, kwa sababu watu wajuagi kwamba watu tumekulia wapi.
还没有出来过。可
少废话，赶紧带路。
Wewe uniongoza njia, we pumbavu, siongeongee.
哎，娘，想到过会来这儿，
Shinya. Yaani kwa maisha yangu sijawahi kujaga sehemu ya sect territory.
你不要命了？
Hata brother yao unasikia kuna vivumishi vya kufa huku.
大次的铁公鸡，
Asema tulia, kama wewe ni muoga kuna deki zako kaa rudi sasa.
待着。
Ishia sasa. Kama ni muoga usiingie ndani.
四娘，
Kumbuka kwamba tuko na Fei Xingyang. Wacha kuwa muoga.
四娘，
Sasa Xingyang, subiri sasa na wewe.
一块去。
Haya. Taenda na wewe mpaka mwisho. Sasa kuna watu fulani kama vile marehemu, sio marehemu, kama ni watu wameganda hivi. Yaani haijulikani hao ni kina nani, lakini wako katika mfumo wa kuganda kama masanamu fulani. Sasa binti anaanza kugeuza macho, mara akavuta spidi, alafu akamwaga kitu fulani namna hii kama unga, alafu akaanza kucheka kimtindo namna hiyo. Baada ya kumwaga unga, mtaalamu Bwana Shinyi Ilangi akajikuta anaanza kuona giza giza hivi na maruerue kimtindo, alafu akafunga mlango. Sasa mwanamume wa kazi akajiuliza, he, Shinyi Ilang, cheki anavyosikia.
一楼死不了的。
Sasa zile kama maiti kama masanamu yakaanza kumovement. Mungu wangu, shida gani? Jomba anazidi kuona egiza, anafeli. Alafu hizi maiti sasa anaziona zenyewe ndo zinafanya kazi. Yaani hizo vile yale kama marehemu, marehemu sio marehemu, peke yao yeye ndo anaona peke yake kwamba yako na movement. Akaanza kujipanga. Bibi Bijuni anamwambia uko salama. Ghafla zikaja ngoma hizo mzee. Sasa hii ni live kabisa. Ni kupambana sasa bibi Bijuni. Mara ghafla mwalimu ananyakuliwa mgongoni katika sauti zisizoeleweka kimtindo, mambo anazidi kuwa mambo tena. Wewe sasa ni bonge la kasheshe. Binti akitoa panga lake mzee anagomewa. Ina maana hapa ni kasheshe, kutoka hapa haiwezekani. Niachieni mimi. Mara ghafla ndugu zake wote wakanyakuliwa. Anakuja Shingilang anakuta watu wana fly namna hiyo. Shingilang. Unajua neno upweke ukishakuja huwa unafikiria mengi sana. Sasa upweke ghafla ukamjia wakati bado yuko kwenye ile hali mbaya ya kutokuweza kujicontrol yeye mwenyewe peke yake. Yeye na geluswadi yake akapiga chini, kadondoka namna hiyo. Yuko kwenye daraja ambalo silojulikana huko chini ni wapi wala nje ni wapi. Sasa upande wa nje, mahali ambako mwanamama pamoja na kikosi wanapita kwa ajili ya kumtafuta bibi Bijuni, akafika mahali akakuta kuna maandishi fulani
189
1 alafu na 9 na 8, 1 na 8 iko imeandikwa hapa. Yaani ndo maana hizo mchoro mchoro pale.
190，
Alafu hapa ni 1 9 na 0.
划痕尚未干枯。
Ina maana ni design ya mapango makubwa.
是这样留下的。
Sasa vipi, ina maana Bijuni atakuwa alipita hapa? Basi tuzidi kwenda mbele zaidi. Sasa kimtindo wanazidi kuzama, wanazidi kuingia ndani ya pori, ndani ya msitu mzito. Lakini baadaye kuna vitu fulani kama unavikumbuka, majani haya kipindi cha nyuma yalikuwa yanaleta namna kama yanatembea hivi. Mshikaji sasa anakuja kupata fahamu pale alipokuwa ni kama alizimia hivi. Sasa anashtuka. Ah! Master! Master! Sinyang! Watu wote waonekani. Japo Bado inaonekana ile dawa imemchukua, anasimama kispoti namna hiyo.
别去！
Na bado Gelu Sword iko mkononi. Sema Bijuni, mko wapi? Sehemu aliyoko inatisha kiaina fulani namna hii. Sasa mara anafika hapa, ghafla mlango unafunguka. Anatembea kwa sensi za umakini wa hali ya juu kuweza kumtafuta Bijuni, Shinyang'i pamoja na wengine. Na pamoja na ticha, lakini mlango ulifunga baada tu ya kuingia sehemu hii. Unaambia ni sekti secret. Bwana wangu. Asikwambie mtu sehemu hizi ni sehemu ambazo kwa ufahamu bado hajazifahamu ni wapi. Lakini uzuri ni kwamba kashikilia panga hiyo Gelu Sword, anatembea mzee kimtindo. Mara ghafla kuna watu wanashuka namna hiyo. Hakuna kuuliza, ni kucheza nao tu. Muone kama anavyomjua ni mkali wa panga, kwa hiyo ni kwamba hawezi kukubali kupigwa kiaina. Sasa bwana, hao wanakuja mtlinga mzee wa kutosha. Ajomba anavuta spidi. Sasa Gelu Sword mzee ina magnetics ya ajabu. Upanga wa kiaina alivyozungusha mbili tu akapotea. Laana sumaka. Nani? Mara anashangaa ghafla mazingira yamechange. Anajikuta amefika katika sehemu hii hapa. Ndipo mara ilipokuwepo huyo sect leader mwenyewe. Sky sect leader. Sky Lord.
师傅，就是这个人欺负我。
Masa. Huyu ndo mtu ambaye alikuwa ananizuia mimi huyu.
不如人，不怪别人欺负你。
Aha. Anasema kama peke yako usilaumu wengine, maana kama makosa ulionayo na una upanga wa Gelu Sword wewe ndo Shinyilang.
要过你的名字，第一大道。
Nimesikia jina lako kabla. Mtu ambaye duniani ni mwizi wa kimataifa, ni kudadeki zako ni mwizi wa shida.
怕是久仰更深。
Anasema mimi hapa na nilichokuja hapa nataka kitu kimoja tu,
十一郎
说
niweze kumpata huyu mwalimu basi. Kwa hiyo sitaki kiendelee kuombaomba zaidi.
有什么难事了？
Maana ambaye unaugua kwa ajili yangu.
中了噬魂，我是来救他的。
Anasema mwalimu wangu hausiki na kitu chochote. Nimekuja kumsaidia kwa sababu kuna sumu iko kwenye mwili wake na marafiki zangu watatu.
我三个朋
何以见得他们在
Sasa unafikiria nini kama ulivyoingia hapa?
友弟，没有钱
Sky Sect, sijui secret kitu gani? Sijui kwamba permission kuingia hapa bila ruhusa.
不进来。我三个朋友
Mimi hapa nimekuja kitu kimoja tu nimefuata.
原因前辈
Niweze kumpata mwalimu wangu na dawa zake basi.
要救你的师傅呢？
Sasa kwa nini mimi nimsaidie master yako? Kwa sababu nimefanya dili na huyu dada
用刀，
kutumia upanga huu wa Gelu Sword ili kumpata mwalimu wangu.
我师傅却，
Kwa hiyo niko tayari kwa Gelu Sword hii kumpata mwalimu wako.
哎，是脑如虫子。
Maana binti alitaka kuua. Asema mna, wewe ndio hujaelewa kwa sababu mwalimu wewe ulichelewa katika siku tulizokubaliana, ndio maana nikamwekea mtego wa sumu ili ufanye haraka.
可他还给你的师
Lakini binti huyu kama hawezi kuwa muongo.
傅，所以这个约定，我徒儿并未失约。
Basi hiyo ni dili ambayo mimi niliweka na mwanafunzi wangu pia.
那是另一个交易了。
Ila tunafanya dili nyingine tena. Mkubwa,
我师傅对于我来说，就是我的再生父母。
mwalimu wangu ni mzazi wangu mwingine.
三个朋友与我情同手。
Marafiki zangu ni kama vile mikono yangu na miguu yangu.
前辈若能成，这个
Kwa hiyo mimi nakubali kwa ombi lako lolote. Lakini kama vipi mkinizingua, mimi nitafuana na wewe na upanga huu wa Gelu Sword mpaka mwisho kieleweke.
奉上。
我的这是，
Da, kiukweli upanga wa Gelu Sword original ni wangu.
如今你却拿我的东西跟我交
Kwa hiyo yani katika dunia hii unafikiri kuna mtu anaweza akautumia upanga huu ama kutumia stafu zangu au sehemu ya vitu vyangu?
大家吗？
援手
Angalia mkubwa, kama hautonisikilizana kunipa watu wangu,
那又能怎么样？
会对前辈不。
mimi siogopi kitu.
打的
Nitatumia upanga. Unaniweza kunipiga? Siwezi.
不过我已经没有退路，打不过。
Lakini mpaka hiyo saa nifike nimeshindwa sasa.
太好了。
Kweli nimekukubali Chali, wewe ni shida. Yaani kukupiga sema siwezi, lakini njoo. Sasa nakupa chance. Anakuja juu juu namna hiyo. Eh bwana. Ah.
不一定，我们都得。
Eh bwana wangu.
还我独一长剑。
Katika sehemu ya 21 season ya pili ndo kwanza inaanza mzee. Kwa hiyo mpera mpera bado ni mzito na ni mkali zaidi ndani ya nyumba.
写成
Mashine katika sehemu ya 21. Hebu twende kazi katika sehemu ya 22 pamoja na mwana mbamba sauti ya Simba Heavy Voice Music 360. Tunazidi kuchana mawimbi ndani ya jiji la Dar es Salaam, mtaa Likoma, opposite kabisa na kanisa la KKT. Ndipo tulipo watoto wa chini ya reli, ni zile heavy, heavy, heavy duty DJs. Tunazidi kufanya mambo ndani ya nyumba. Hebu twende sehemu ya 22 hii hapa.
绝。